Na utu. Kwa hiyo sio kila kitu kitajulikana, vingine wanaotendewa wanajua, lakini lile kila mmoja anajua na haki ya yule mama imepatikana na amefurahi na familia yake na maisha yanafanya nini, yanaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kuhakikishia kwamba mambo ni mazuri. Kuna swala la katiba mpya liliulizwa hapa. Muasisi wa katiba mpya ni Chama cha Mapinduzi. Katiba hii mpya inaongeleka ni Chama cha Mapinduzi, na watu wanaoipenda katiba mpya, sisi wana CCM tunaweza kuwa wa kwanza wapenzi wa katiba mpya ambao watu wanaita mpya. Lakini twende kwenye mjadala. Mwaka 2014 tulikuwa na bunge la nini? La katiba. Uongo kweli? Vyama vyote vilishiriki na mwenyekiti wa bunge la katiba alikuwa ni Dr. Samia Suluhu nani? Mchakato umeenda, mambo yanaenda, yanataka kufika mwisho. Kuna watu wakatoka nje ya bunge wakakimbia. Kosa hilo la CCM? Kosa letu lipi sasa? Kwa hiyo waliharibu mchakato wa katiba mpya wao wenyewe kwa interest zao. Lakini tunapoongelea katiba, katiba sio mali ya vyama vya siasa. Katiba ni ya Watanzania. Sasa wanasiasa kwenye katiba wao wanachoangalia tu namna gani anashinda uchaguzi, haangalii maslahi ya umma wa watu milioni 60, kitu ambacho pia ni ubinafsi. Katiba inabidi iseme wananchi wanapataje huduma, wanapataje usalama, wanapataje amani, wanapataje fursa mbalimbali. Katiba na misingi ya kusimamia ndani ya katiba ya nchi. Mchakato ulianzishwa ukaharibiwa, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia 4R amesema mchakato huu utakamilika kabla hajatoka wapi? Madarakani. Kwa hiyo Watanzania mtatoa maoni, mchakato utaendelea, mtapendekeza, na chama hiki hiki chama chenu kitaenda kuleta majawabu nini kifanyike katika hiyo katiba. Lakini jambo lingine ambalo napenda kulisema hapa, Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa maendeleo ya kweli hayaendi bila mshikamano wa kisiasa, utulivu na ushirikiano wa vyama vyote. Ndio maana mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuanzisha mchakato wa maridhiano ya kisiasa ukiwa na sehemu ya falsafa ya 4R: maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi mpya wa demokrasia. Lengo kuu la mchakato huu ni kuimarisha amani, mshikamano wa kitaifa na kuondoa migogoro inayoweza kuibuka kati ya vyama vya siasa. Mchakato wa kuangalia katiba mpya ni hatua inayolenga kuhakikisha kwamba muundo wa serikali, uwakilishi na haki za wananchi viko wazi na vinaungwa mkono na wote. Hii itatoa misingi thabiti wa maendeleo, utulivu na mshikamano wa kitaifa. Chama cha Mapinduzi siku zote kimekuwa champion wa maridhiano na kujenga mwafaka. Kupatikana kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 92, wakati wa Tanzania 80% waliukataa. Hapo muelewe kwamba Watanzania 80% walikataa vyama vingi mwaka 92. Ilikuwa kujenga mwafaka na kundi dogo. CCM ilifanya maridhiano na wapinzani mara nyingi hadi kufanya mabadiliko ya katiba yaliyowezesha kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa kwa upande wa Zanzibar. Mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha bila kuacha shaka kuwa yeye ni muumini wa maridhiano. Ndiyo maana alianzisha R4 ambazo ziliponya nchi nyakati zilizoonekana ni za giza katika demokrasia. Mikutano ya hadhara ilirejea baada ya kupigwa marufuku kwa miaka 7. Nafikiri mnakumbuka. Waliokimbia nchi kisiasa walirejea. Alifuta kesi nyingi zilizolalamikiwa kuwa za kisiasa. Muhula ujao Dr. Samia Suluhu Hassan ataendeleza maridhiano na kupata mwafaka wa kitaifa na mchakato wa katiba mpya utaanza. Chama cha Mapinduzi kinaeleza wazi kuwa mchakato huu utashirikisha vyama vyote vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa vikundi vya kijamii, asasi za kiraia na wananchi na makundi yote. Kwa hiyo utakuwa ni mchakato wa wazi. Kila mmoja atashiriki, atatoa maoni yake. Tunahitaji katiba ya namna gani ambayo itatumika leo na vizazi vinavyokuja. Lakini pia utatolewa ushauri wa kitaalamu na ushirikiano wa kitaifa.
Kwa Chama cha Mapinduzi, maridhiano na katiba mpya si swala la kisiasa, bali ni chachu ya mshikamano wa taifa na maendeleo endelevu ya kila Mtanzania. Kwa hiyo nililolisema awali, kuna watu wanatizama katiba kwa jicho la kisiasa, hawaangalii maslahi ya wengi ndani ya katiba kuwe na vitu gani. Lakini jambo lingine, ndugu yangu, nafikiri swala la Lambert nimelijibu au bado Lambert? Bado eh? Ndugu Lambert aliuliza kuhusiana na Lambert, jina lako gumu kidogo. Nikumbushe tu.
Ujenzi wa miundombinu.
Ujenzi wa miundombinu na fursa. Yes. Sasa kama nchi, Chama cha Mapinduzi kimekuja na sera hasa za kuimarisha lakini kujenga miundombinu ya Watanzania, ambapo tumeona kuna miundombinu mingi imejengwa katika sekta zote, kiuchumi, ukiangalia reli, ukiangalia meli, ukiangalia nishati na maeneo mengine. Je, zinakuwa connected vipi na fursa kwa wananchi? Moja, maendeleo yoyote ambayo yanaletwa yana impact mbili, positive na negative. Hakuna maendeleo ambayo pia hayana negative impact. Nitawapa mfano. Kabla daraja la JPM hili halijajengwa, wakati tuna feri, ukivuka ule upande wa pili kulikuwa na wafanyabiashara wengi sana pale, uongo? Sasa hivi wapo? Maendeleo yamekuja, lakini kuna kitu kimefanya nini? Kimepungua. Sasa lazima tukubali moja, maendeleo yanapokuja na changamoto zinaongezeka. Maana yangu ni nini? Lazima kama Watanzania kupitia ilani ya uchaguzi, Mheshimiwa amesema atajenga kongani za viwanda, miundombinu ikiwa safi, mambo yakiwa mazuri, nishati ipo ya kutosha, fursa nyingi zitapatikana kuanzia kwenye viwanda. Vijana wengi wataajiriwa kwenye reli. Leo tunajenga reli, tuna treni ya SGR. Ile treni mradi umekamilika, tumeleta treni, lakini ndani ya treni wapo wanaotoa huduma ya kuhudumia watu. Wale watu watalipwa mishahara, si ndio jamani? Wakilipwa mishahara, familia zao zitaishi vizuri, uchumi wa nchi utaongezeka, mapato yataongezeka. Hayo mapato ndio yataenda kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tunaenda kuboresha usafirishaji, mfano wa anga. Tunanunua ndege, serikali inanunua ndege. Ndege zikinunuliwa zitabeba watalii kutoka Ulaya, watakuja Dar es Salaam, wakitua watachukua magari, wataenda Serengeti, wataenda Ngorongoro. Huko Ngorongoro wapo wale wanaosafirisha watalii, wanaitwaje wale? Matua guide, watapata kipato. Lakini watalii wakija hapa nchini watalala kwenye hoteli, hata Mwanza hapa watalala hotelini. Wakilala hotelini, mwenye hoteli amepata uchumi. Hoteli imeajiri vijana wenu wako mle ndani, watapata mishahara. Lakini wapo wananchi wa kawaida wanalima mboga mboga, wanafuga kuku, wanauza mayai, yatanunuliwa, uchumi wa Mwanza utafanya nini? Utakuwa. Kwa kuna mtu anaweza kusema serikali inawekeza kwenye vitu, haijali watu. Hakuna ukweli wa namna hiyo. Vitu ndio vinaleta watu wawe na fedha. Leta ndege, italeta abiria, abiria watalala hoteli, wenye hoteli watapata fedha, wenye fedha wale watalipa mishahara ya watu wadogo. Ila mtalii akija hawezi kukaa njaa, atakula wali, mchele utatoka Kyela, Tanzania amepata hela. Atafuga kuku, nyama ya kuku ikiliwa, mfugaji wa kuku amepata uchumi. Kwa hiyo connection hii ipo moja kwa moja. Kwa hiyo uchumi wa vitu na watu unaenda sambamba, miundombinu inapojengwa na fursa zinakuja. Kwa hiyo kikubwa tusisahau kutiki tarehe 29 ili tuzidi kupata maendeleo. Sijui kama kuna swali sijalijibu lingine, kama lipo.
Lipi?
Lipi la madam
Za kimataifa, uhusiano wa Tanzania na mataifa ya kigeni.
Niliandika yes sehemu hapa uhusiano. Ndugu Esther ndo uliuliza hilo swali. Jambo la kwanza ni kushukuru kwa swali lenye umuhimu mkubwa katika diplomasia ya nchi yetu. Tangu Daktari Samia alipoingia madarakani, Tanzania imeonyesha umahiri mkubwa katika diplomasia.
Na nyinyi wote hapa ni mashahidi, mmeshuhudia viongozi wa nchi mbalimbali wakija ndani ya nchi yetu. Mikutano mikubwa ya kimataifa nyeti imefanyika ndani ya nchi yetu. Lakini mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ziara nyingi nje ya nchi na kukutana na wafanyabiashara na diaspora mbalimbali kwenda kuimarisha mahusiano ya muda mrefu lakini yaliyokuwa pia yametetereka kidogo. Hiyo kazi ameifanya kikamilifu. Na kwa sasa tunapozungumza, diplomasia yetu ya kimataifa iko vizuri ndani ya nchi yetu. Diplomasia ya kiuchumi tuko vizuri sana, na ndio maana serikali inaweza ikakopeshwa na ikakopesheka na hizo fedha zikafanya miradi ya maendeleo. Kuna wengine huwa wanasema kwa nini nchi imekopa? Kwa nini imekopa? Hata sisi hapa tunakopa hapa. Na fedha ikikopwa haendi mtu kula, inaenda kutekeleza jukumu. Na hatusemi ni mkopo, kwa sababu mkopo lazima utafanya nini? Utarudi. Bila kuaminika huwezi kufika huko na huwezi kuaminika hata kupewa fedha. Na ndio maana wakati wa COVID, corona, kama mnakumbuka, fedha iliyoletwa, wale waliotoa walitarajia tutaenda kununua barakoa, kununua gloves, kununua sanitizer, lakini mgombea urais Daktari Samia akasema hapana, fedha hii ili tuepuke corona, tujenge madarasa, wanafunzi wasikae kwa msongamano. Fedha hii tuchimbe visima vya maji. Kila mkoa nchini umepewa mtambo mmoja wa kuchimba maji ya kisima, na hapa Mwanza upo. Akasema fedha hii iende kununua vifaa tiba hospitalini ili Watanzania watibiwe, waepukane na nini? Na corona. Lakini nchi nyingine zile fedha nyingi wameenda kununua maski za kuvaa kwenye pua huko. Nani kama Dr. Samia? Tanzania oye! Kwa hiyo diplomasia yetu iko vizuri, lakini wawekezaji wameongezeka ndani ya nchi yetu. Idadi ya viwanda vimeongezeka na tumezindua Dodoma pale kiwanda kikubwa cha mbolea, nafikiri mlikuwepo baadhi yenu. Kwa nini wawekezaji wanakuja nchini? Kwa sababu nchi ina amani, ina utulivu, ina sera ambazo zinatekelezeka. Watalii kwa sasa tunaongoza East Africa ni Tanzania. Watalii wanamiminika, maana yake diplomasia yetu na nchi nyingine na mataifa ya duniani iko vizuri, watu wanafeel salama wakiwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo naomba nikujibu, nikuhakikishie tu ndugu yangu Esther kwamba Tanzania ni kisiwa cha diplomasia na mataifa makubwa yanakimbilia hapa kuja kufanya investment kubwa kwa sababu ni sehemu salama katika investment hizo. Nakushukuru.
Nikushukuru sana mwenezi, umezungumza mengi, ilikuwa twende awamu ya tatu, lakini kabla sijasema hilo, nimeangalia kuna gazeti moja la uchunguzi
Ndio.
linachapishwa wiki hii kwenye eneo la mapato, limechambua tangu TRA imeanza kukusanya mapato mwaka
Ndio.